Naam, habari. Katika tutorial hii nitakuonyesha namna gani unaweza ukatengeneza icon ya setting kwa kutumia Adobe Illustrator. Kwa hiyo kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kuanza kabisa nitakuja kwenye ellipse, then nikishakuja kwenye ellipse nitaminya alt, I mean nitaminya shift. Nitaminya shift, nitatengeneza kitu kama hichi. Nitakisenta hapo. Nikisha kisenta nitakuja hapa kwenye hizi object tool, nitachora ka rectangle fulani hivi kadogo tu. Nikisha kachora nitahakikisha kana intersect na hii na nili hivi, katachora mstari hiyo wa pinki wa kama degree 90. Nikisha nanili hivyo nitakuja kwenye hii tool hapa inaitwa rotate tool, nitaibonyeza alafu nikizoom hapa katikati kutakuwa kuna kama ki-icon fulani hivi, nitakichukua nitakidrag mpaka hapa, taminya shift ili kuipata center. Nikishaminya shift katakuja hapa, then nitabonyeza alt alafu nitadrag hii mpaka hapa. Then nikishamaliza hivyo naminya control D, control D, control D, control D, control D, control D. Itaziduplicate hizi kulingana na ya kwanza ulivyoisogeza, kulingana na engo ya kwanza, kwa maana hiyo zitakuwa sawa. Kwa hiyo nitaziselect zote, nitakuja kwenye Pathfinder tool alafu nita unite. Nikisha unite nitachora ellipse yangu nyingine, nitakuja hapa katikati, nitaminya alt na shift, nitachora ellipse yangu kama hiyo. Then nitaziselect zote, nitazi align center. Nikisha align center nakuja kwenye hii tool hapa inaitwa exclude. Ina maana itakata shape ya katikati itakata shape ya nyuma kulingana na shape ya juu. Kwa maana hiyo shape yetu ya juu ni hiyo hapo. Nikikata hivi tayari hii inakuwa ni icon ya setting. Nikibadilisha rangi kama unavyoona. Asante sana.